Sijui namkosea nyota, sina kutengwa, kukataliwa ndo vimeniandamana, nakosa amani na furaha, nahisi kuishiwa nguvu ya kuendelea kupambana, ndoto ya wana. Nahisi tazima kuomba Mungu wangu, simama we mihondari wangu, mapenzi nayo kwangu hayana furaha, kila ninayempenda anakuwa adui.
Ndoto, ndoto, ndoto. Kila mtu ana ndoto yake, lakini vita yake si ndogo. Oh, oh. Kila
Samahani kaka.
Haina shida, haina shida, ni ajira ya kawaida tu hii.
Pole, sikujua kama unakuja.
Sawa, haina shida, ni ajali tu. Samahani, ngoja kumuulizia Diana, nimemkuta.
Hapana, Diana ametoka.
Sawa, nilikuwa na shida naye.
Ah, kama kutakuwa na maelezo yoyote mimi dada yako naweza kuniachia. Akija nitamwambia.
Hapana, haina shida kabisa, haina shida. Nitaonana naye tu, kama muda mwingine nikirudi nikimkuta nitazungumza naye kwa sababu shida ni ya muhimu sana na yeye.
Aya, sawa.
Ndoto zangu, ndoto zako zitafika kama tutamshikilia Mungu wetu. Ndoto, ndoto.
Dada yangu, nakuonea huruma sana, tena sana. Unapitia wakati mgumu, unaumia, unateseka. Ukiangalia upande wa pili, hauna hata msaada. Sina msaada, hakuna anayetuona zaidi ya sisi tunajiona wawili hapa. Ndugu hawaja hata kukuangalia. Kila siku nipo mimi tu, kama hatuna ndugu. Usijikatie tamaa, nipo mimi kaka yako. Nitapambana, nitahakikisha uwe sawa, utembee kama zamani. Ee Mwenyezi Mungu, tumekosea wapi? Wapi Baba? Mbona kama majaribu? Ona sasa, huwezi hata kusimama.
Ni ajali ya kawaida tu.
Karibu.
Asante. Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Tunaweza kuzungumza?
Kwani
Diana. Njoo mara moja.
Nenda kazungumze na dada. Tutakuja kuzungumza baadaye, sawa?
Haya.
Haya.
Ndoto zangu, ndoto zako zitafika kama tutamshikilia Mungu wetu. Ndoto.
Wewe ni wa kulala tu, huwezi kusimama. Jana nilienda kwa kaka kumwomba msaada anisaidie pesa, akaniuliza nipe shilingi ngapi, nikamwambia nipe 300,000. Cha ajabu ananipa 10,000, ananiambia itanisaidia kwenye mahitaji yangu na nauli ni hiyo hiyo. Dada, naumia sana, naumia, sina amani. Karibu, ingia. Bwana shemeji, karibu sana.
Asante bwana shemeji. Bwana shemeji, ni heri hapa kweli?
Ndio kama unavyoona, dada yangu ni mgonjwa sana, alipata ajali, aliumia, hawezi hata kusimama, hata kuongea. Yeye ni wa kulala tu hivi hivi. Kiufupi tunapitia wakati mgumu, tunateseka sana, hatuna hata msaada.
Bwana Washe, kwa hiyo unamaanisha mke wangu hawezi kuongea na pia hawezi kutembea? Na pia una maana gani kusema huna msaada na ndugu wako?
Na kusikiliza.
Samahani bwana Mkolosai, mimi mnavyoniona hivi ndugu yangu, natokea nyumbani naelekea dukani, na nikitoka dukani naelekea nyumbani.
Hebu ngoja kwanza. Sasa kama unatoka nyumbani unaenda dukani, ukitoka dukani unarudi nyumbani, mimi ananihusu nini? Basi na mimi niseme mimi natoka nyumbani naelekea kazini, nikitoka kazini narudi nyumbani kulala.
Nimekusimamisha sio kwa ubaya. Unajua wewe ni mwanaume fulani hivi, yani hauna mambo mengi, alafu una pesa zako, mpole, mkarimu, umeona? Sasa mimi nilikuwa naona unaonaje nikikupa mdogo wangu ukaishi naye yani kama mke wako, yani kwa baraka zote kabisa.
Ningeshangaa sana. Yaani mwanamke akusimamishe na siongelee ujinga wa mapenzi. Ningekuona wa ajabu sana. Naelewa 2026 kwa wanawake imekuwa ngumu sana. Amtongozwi. Hivi ni upumbavu gani unaofanya?
Ina maana siku hizi madada wa watu mnawatafutia wadogo zenu wanaume wa kuwaoa?
Nakosa amani na furaha, nahisi kuishiwa.